Yerusalemu ni mji wa kale uliopo Mashariki ya Kati ambao ni muhimu kwa imani tatu, yaani Ukristo, Judaism na Uislamu. Ni mji ambao unazozaniwa na Israeli na Palestina, wote wakidai kuwa ni mji wao mkuu. Kwa sasa ni mji wenye wakazi takriban 971,800 kwa mwaka 2022. Kwa sasa unaongozwa na Meya Moshe Dayan kutoka chama cha Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, chama cha Likud. Katika historia yake ndefu, mji wa Yerusalemu umewahi kuharibiwa mara mbili, kuzingirwa mara 23, kutekwa na kukombolewa mara 44 na kushambuliwa mara 56. Historia ya mji huu, ukiitwa pia mji wa Daudi, inaonyesha ulianza kukaliwa karne ya 4 kabla ya Ukristo. Ujenzi halisi wa mji huu unaonekana ulianza mnamo karne ya 9 BC na kufikia karne ya 8 BC. Ulikuwa umekuwa mji mkuu wa ufalme wa Yuda. Mji huu ulijengwa na Mfalme Daudi baada ya kuwashinda Wayebusi, na baadaye mrithi wake wa ufalme Sulemani alijenga hekalu kuu la Yerusalemu. Historia ya kutekwa. Mnamo mwaka 722 BC Washami waliuteka mji huo. Pia mwaka 587 mpaka 586 BC Nebukadreza mfalme wa Babeli aliuteka mji huu baada ya kuuzingira kwa muda mrefu na akauharibu, ikiwemo kuharibu hekalu la Sulemani na kuukomesha ufalme wa Yuda, kisha akawachukua mateka na kuwapeleka Babeli. Lakini mwaka 538 BC Mfalme Ahasuero aliwaruhusu Wayahudi kutoka Babeli kwenda kujenga hekalu na hekalu likamalizika mwaka 516, takriban miaka 70 baada ya uharibifu wa hekalu la kwanza. Mwaka 445 BC Mfalme Artashasta wa Uajemi alitoa amri kujengwa kwa kuta za Yerusalemu na Yerusalemu ukarudi tena kuwa mji mkuu wa ufalme wa Yuda. Mji huu uliendelea kupitia mashambulizi kadhaa kutoka kwa maadui, lakini mashambulizi makubwa ilikuwa ni kutoka dola ya Urumi, ambapo mwaka 70 AD Warumi walishambulia na kuharibu hekalu la pili la Sulemani. Mwanahistoria maarufu Josephus anasema takribani Wayahudi 100,000 mpaka 600,000 walikufa kwa njaa, kuuawa au kuuzwa utumwani. Hii ilikuwa ni baada ya vita ya kwanza kati ya Wayahudi na Warumi mwaka 66 mpaka mwaka 73 AD. Utawala wa Warumi ulipata changamoto pia mwaka 132 AD katika uasi wa Bar Kokhba Revolt ambao ulizimwa na Warumi mwaka 135 AD. Baada ya uasi huo, mtawala wa Rumi Hadrian aliunganisha eneo la Luadea na himaya jirani chini ya jina jipya la Syria Palestina, akiliacha jina la Judea, na ndio kawa mwanzo wa matatizo yaliyopo hadi leo. Mji huu ulijengwa kwa jina jipya la Aelia Capitolina na ulijengwa upya kwa mtindo wa Kirumi. Wayahudi walizuia kuingia kwenye mji huo isipokuwa mara moja katika mwaka kwenye sherehe zilizoitwa Tisha B'Av. Hii iliwaathiri sana Wayahudi wafuasi wa Yesu kwa vile Yerusalemu uligeuzwa kuwa ni mji secular, ambapo kwa sasa ulikaliwa zaidi na wanajeshi wa Urumi na watu wengine kutoka himaya za Rumi Magharibi. Katazo hilo la Wayahudi lilidumu hadi karne ya 7, japo Wakristo baadaye walianza kuruhusiwa. Mnamo karne ya 4 Mfalme Konstantini aliamuru kujengwa kwa maeneo matakatifu ikiwemo Church of Holy Sepulchre. Dola ya Rumi iliendelea kutawala Yerusalemu chini ya himaya ya Konstantinople licha ya mashambulizi kadhaa na uasi toka kwa Wayahudi na Syria. Kipindi cha Uislamu. Bizantini, Yerusalemu ilitekwa na majeshi ya Kiarabu ya Umar ibn al-Khattab mnamo mwaka 638 AD na kuitwa kwa Kiarabu Madinat Bait al-Maqdis, yaani mji wa hekalu. Mkakati wa kuisilimisha Yerusalemu ulianza mnamo wakati huo. Yerusalemu ulitekwa tena mwaka 1073 na kamanda wa Kituruki aitwaye Aziz baada ya Tis.
Kuuawa mwanamfalme wa Seljuki Tutusi aliukabidhi mji kwa Atuk Bey. Baada ya kifo chake mwaka 1091 alitawala mtoto wake Sokmen hadi mwaka 1098 ambapo Fatimids waliuteka tena. Mwaka 1099 kiongozi wa Fatimid aliwafukuza Wakristo wote kabla ya Yerusalemu kuzingirwa na wanajeshi wa Crusaders wakati wa Crusade ya kwanza. Crusaders waliwaua wakazi wengi Wayahudi na Waislamu na kuanzisha Yerusalemu kama mji mkuu wa ufalme wa Yerusalemu na kuwaleta Wagiriki, wa Bulgaria, wa Hungary, wa Georgia na wa Armenia na wengine katika mkakati wa kuzuia kukaliwa tena na Waislamu na Wayahudi. Yerusalemu uliendelea kupitia mapigano mengi. Wakati huo pia kuliundwa makubaliano kati ya Wayahudi, Waislamu na Wakristo. Kuanzia mwaka 1517 ilianguka mikononi mwa utawala wa Ottoman ambao uliendelea kutawala hadi mwaka 1917. Katika kipindi hiki mabadiliko mengi yalitokea ikiwemo Wayahudi wengi kuhamia Yerusalemu. Kipindi cha Waingereza mwaka 1917 hadi mwaka 1948. Katika Battle of Jerusalem, jeshi la Waingereza likiongozwa na General Edmund Allenby liliuteka mji. Mwaka 1922, Umoja wa Mataifa wakati huo ukijulikana kama League of Nations iliidhinisha Uingereza kutawala Israeli, ambapo kuanzia 1922 hadi 1948 idadi ya watu iliongezeka kutoka 52,000 mpaka 165,000, theluthi tatu ikiwa Wayahudi, mmoja wa Arabu na Wakristo. Katika kipindi hiki uhusiano wa Waislamu na Wakristo Wayahudi uliharibika, hivyo kupelekea machafuko kama Arab Riots 1920 mpaka 1929. Chini ya Waingereza walijenga maeneo ya magharibi na kaskazini, pia chuo kikuu cha Hebrew University. Mnamo mwaka 1947 UN Partition Plan ilipendekezwa kuundwa kwa utawala maalum wa kimataifa ndani ya mji huo. Mpango huu ungetekelezwa kwa miaka 10 chini ya utawala wa UN. Ndani ya mji huo baadaye kufanyika kura ya maoni ambapo wakazi wangeamua hatima ya mji wao. Mpango huu haukutimia baada ya kuzuka kwa vita 1948 Waingereza walipojiondoa na Israeli kutangaza uhuru wake. Tofauti na mpango wa kuugawa Yerusalemu kati ya Waarabu na Wayahudi, Israeli ilichukua eneo lililojulikana kama Yerusalemu ya Magharibi na maeneo mengine ambapo yangekuwa eneo la taifa la Kiarabu la baadaye. Jordan ilichukua eneo la mashariki ya Yerusalemu. Baada ya kuundwa kwa taifa la Kiyahudi, Yerusalemu ilitangazwa tena kuwa mji mkuu wa taifa la Israeli. Mwaka 1950 Jordan ilinyakua Yerusalemu Mashariki na kutangaza kama mji wake mkuu wa pili. Na kwa vile maeneo mengi matakatifu yalikuwa mashariki, katika utawala huo wa Jordan, maeneo muhimu kwa Waislamu yaliboreshwa, bali kinyume cha makubaliano ya kusitisha vita, Wayahudi walizuiwa kuyafikia maeneo matakatifu ambapo mengi yaliharibiwa. Jordan iliruhusu kwa nadra Wakristo kutembelea maeneo matakatifu ambapo pia Wakristo waliwekewa vikwazo vingi, hali iliyopelekea wengi kuhama mji. Kati ya masinagogi 58, nusu yalibomolewa na kugeuzwa kuwa nyumba za kufugia kuku, ikiwemo Hurva na Tiferet Yisrael Sinagogi, sinagogi lenye miaka zaidi ya 3000. Makaburi 38,000 ya Wayahudi ya Mlima wa Mizeituni yaliharibiwa na mawe yake kutumiwa kujenga barabara, vyoo na ngome za jeshi la Jordan. Katika kipindi hiki Dome of the Rock na Al-Aqsa zilipitia maboresho makubwa. Vita ya 1967. Katika vita ya siku sita, Jordan ilijiunga na Misri kuishambulia Israeli, kushambulia maeneo ya Israeli na Yerusalemu Magharibi. Baada ya mapigano kati ya wanajeshi wa Israeli na Jordan kwenye hekalu la Mlimani, IDF ilichukua udhibiti wa Yerusalemu Mashariki na eneo lote la Judea na Samaria maarufu kama Ukingo wa Magharibi. Mnamo Juni 27, wiki tatu baada ya vita kuisha, Israeli ilitangaza kuunganishwa kwa mji wa Yerusalemu ikiwemo maeneo matakatifu ya Waislamu na Wakristo.
Huo ukawa mwanzo tena na kurejeshwa kikamilifu kwa umiliki wa taifa la Israeli kwa Yerusalemu, mji ambao Mungu aliujenga kwa mkono wa Daudi. Nani basi anamiliki Yerusalemu? Tunafahamu kulingana na maandiko kuwa Israeli ndiye mmiliki halali wa mji wa Yerusalemu, kwa vile ni mji ambao Mungu ameuchagua kuwa mji wake na ni mji ambao utakuwa makao makuu ya ufalme wa Yesu Kristo wa miaka 1000. Madai ya watu wengine juu ya umiliki wa Yerusalemu ni uongo ule ule ambao Ibilisi huutumia kupotosha mataifa. Kwa hiyo, kwa mujibu wa maandiko matakatifu, Israeli ndiye mmiliki halali wa mji wa Yerusalemu. Mungu akubariki sana.